Ilikuwa ni mahali tulivu sana. Kulionekana kuwa na tafrija fupi ikiendelea. Makofi, vigelegele vilisikika huku sauti za shangwe zikipamba tafrija ile. Alikuwa ni mtoto wa kitajiri, rafiki yangu mimi. Licha ya kwamba maisha yetu yalitofautiana, lakini yeye alikuwa ni rafiki yangu wa shida na raha. Ile siku na mimi nilikuwa mmojawapo ya wageni walioalikwa kwenye ile tafrija. Licha ya kwamba maisha yetu yalitofautiana kiuwezo, lakini alikuwa ni rafiki yangu. Mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, ni kualike tena kwenye kipindi cha Simulizi na ACKOSTORY. Karibu sana. Kama ndo kwanza unajiunga nami, hujachelewa, unaweza ukabofya kengele hapo uwe wa kwanza kujipatia simulizi zetu YouTube bila kuchelewa, bila kupoteza muda. Nambari za mtunzi wetu ni 07 184 374. Utakuwa nami Madam Grace kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kisa hiki. Karibu. Naitwa Mira. Mimi ni mjasiriamali na moja ya wanawake wapambanaji kwenye jamii yetu. Ukiachana na hayo, mimi ni mke wa mtu na ndoa yangu haikuwa na miaka mingi tangu tumeoana na mume wangu. Nimebahatika kupata watoto wawili wa kike. Mume wangu, barafu ya moyo wangu, handsome wangu, aliyenivutia kuliko wanaume wote aliitwa Amir. Mimi Mira na Amir tuliishi kwa furaha sana ndani ya familia yangu. Tuliishi maisha yetu tuliyoyaishi ndani ya ile familia ndogo. Tuliamini kabisa kila kitu kinawezekana kwa juhudi zetu binafsi na kwa uwezo wa Mungu. Tuliishi vizuri na mume wangu, lakini baada ya muda mrefu kupita ni kama maisha yalibadilika. Maisha yakaanza kunilemea, kwani mume wangu alibadilisha tabia yake kabisa. Hakuwa tena yule Amir niliyemfahamu na kumpenda. Hakuwa yule Amir aliyenipenda na kunifanya kipaumbele kwenye kila kitu. Kila kitu kilikwenda mrama. Niliamini ni kipindi cha mpito, kitapita na maisha yetu yatarudi kama zamani. Hata mama yangu alishawahi kuniambia masuala ya ndoa, mambo hubadilika kuna muda. Kuna muda mambo yanakwenda sivyo ndivyo, lakini hukaa sawa, mapenzi yanarudi na maisha yanaendelea. Kilichopaswa kufanywa kwangu ni kumwomba Mungu. Nilimwomba Mungu juu ya mume wangu na familia yangu kwa ujumla. Wala sikuwa na hofu juu ya Amir. Niliamini ipo siku atabadilika. Lakini kilichoniuzi zaidi na kunisikitisha na kunishtua ni juu ya kile kilichokuwa kinaendelea ndani ya nyumba yangu. Maisha yalikuwa endelevu sasa. Tabia ilikuwa imeshakomaa. Ni muda mrefu kidogo umepita. Tabia ilinifanya nianze kuwa na wasiwasi juu ya mume wangu. Upendo uliisha kabisa. Hakukuwa na kitu kinaendelea tena pale ndani zaidi ya ugomvi usiokuwa na sababu. Kila siku usiku anaporudi, basi lazima tugombane. Tulikuwa tunagombana bila sababu za msingi. Kilifikia kipindi mume wangu hakuwa anataka tena kukaa nyumbani. Anatoka, anaenda huko, anarudi usiku kidogo. Muda mwingine alikuwa akirudi muda ambao mimi na wanangu tumeshalala tayari. Haangalii kama ana mke, hatuamshi kama zamani, analala tu. Mimi Mira niliamini ni kipindi cha mpito tu. Kitapita, ya, kingepita. Niliendelea kumwomba Mungu maisha yale ya zamani yarudi. Lakini kuna kipindi nilibaki najiuliza, au tatizo ni mimi mwenyewe. Nilijaribu kumwambia hata mama yangu ili aweze kunisaidia, lakini mama alikuwa ni mtu wa dini sana. Aliniambia niendelee kumwomba Mungu kwani yeye ndiye aliyetuunganisha. Yeye ndiye aliyemleta Amir kwenye maisha yangu. Hivyo kusudi lake ni lazima litimie. Basi mimi sikutaka mambo yawe mengi ndani ya familia yangu. Nilijitahidi kuficha kila aina ya uso au sura mbaya mbele za watu. Nilijitahidi kuweka nuru, kuchangamka, kuficha yale yaliyokuwa yanaendelea kwenye familia yangu. Lakini kilichonishtua ni kile kipindi sikuwa naelewa kuhusu simu ya mume wangu. Zamani tulikuwa tukikaa pamoja kitandani na kutazama movie. Mume wangu alikuwa amenizoesha namna hiyo, tunakaa pamoja, tunaangalia movie, tuna enjoy. Lakini kipindi hiki alikuwa tofauti kidogo. Hatukuangalia movie tena. Hata password ya simu yake ilikuwa imebadilishwa kabisa.
Kana kwamba hataki nichezee simu yake kabisa. Lakini mimi sikuwa na tatizo lolote. Kwa nini tugombane kisa movie? Kwa nini? Niliamua kuachana na masuala ya movie kabisa. Nikawa najitahidi kulala mapema. Alikuwa akitoka kwenye shughuli zake, akifika nyumbani analala. Haangalii kama ana mke tena. Alikuwa ananiona mimi nimeshakuwa rafiki yake sasa. Yule Amil niliyekuwa namfahamu hapo zamani alibadilika, alitoweka kwenye macho yangu. Kweli maisha hubadilika. Leo Amil wangu niliyetamba naye siku ya ndoa yangu, siku ya kula kiapo cha maisha yangu, niliyepatana naye, nikajenga naye familia, nikapata naye watoto wawili, amekuwa hivi. Kwa nini? Nini kipo nyuma ya pazia? Na mimi ndio mkorofi au ni nini? Kuna jambo gani linaendelea ndani ya nyumba yangu? Nilikuwa najiuliza maswali ambayo yalikuwa hayana majibu kabisa. Nilijiuliza sana. Lakini baada ya muda mrefu kupita nilianza kuhisi kitu ndani ya ndoa yangu. Matukio yalizidi. Kuna vitu nilikuwa navihisi. Ukiachana na maugomvi yasiyokuwa na sababu, nilihisi kuwa mume wangu ana mwanamke mwingine pembeni. Yaani Amil amepata mchepuko ambao unamsumbua sana. Anashindwa kufanya vitu vya maana, anashindwa kutulia na mimi mke wake, anahangaishwa kimapenzi. Nilihisi hivyo lakini sikuwa na uhakika. Niliendelea kumwomba Mungu anirudishie mume wangu. Na hapo ndipo nilipoanza kuona upendo wa Amil tena. Alijirudi taratibu na kuipenda familia tena. Nilimshukuru Mungu na kuona kwamba mambo yameshakuwa mazuri sasa. Maombi yamejibiwa. Yale niliyoyaomba kila siku sasa yamejibiwa. Yale machozi niliyoyamwaga kwa ajili ya familia yangu hayakwenda bure. Kumbe ndio ilikuwa ishara ya hatari zaidi. Sikufahamu. Ilikuwa ni ishara mbaya mno. Ule upendo haukuwa wa kweli tena. Kwani ulikuwa ni upendo wa kujihami kwa yale aliyokuwa akiyafanya. Licha ya ule upendo aliokuwa akionyesha na furaha aliyokuwa nayo, sikuwa naweza kushika simu yake tena. Alikuwa mkali kipindi ninapodai kuangalia movie. Hakutaka tena kusikia hizo habari za movie. Alidai ndizo zilizoniharibu, ndizo zinazomharibu pia, ndizo zinazoharibu ndoa yetu. Basi mimi kama mwanamke nilikubali. Nilikubali. Sikutaka kuwa mkorofi kwake. Nilijitahidi kwa nidhamu kila kitu, nifanye kila kitu kiende kwa uweredi. Nilimsikiliza kwa yote aliyokuwa akiyasema. Lakini kilichonishtua zaidi ni pale ambapo mume wangu alianza tabia ya kuchati. Alianza tabia ya kuchati. Hapo zamani hakuwa anafanya hivyo. Nilikuwa nikimtumia SMS moja anapiga ili tuweze kuzungumza tulimalize jambo. Nilikuwa nadhani kama ananifanya mimi kuwa kipaumbele, nikituma SMS anajibu kwa njia ya simu. Lakini taratibu nilikuwa nikianza kumuona akijibu SMS. Alijibu. Simu iliyokuwa na password kila kona, simu iliyotaka kunigombanisha zaidi na mume wangu. Niliendelea kujiuliza, toka lini Amil ameanza kuchati namna hii? Kwani alionekana akijibu SMS kila iliyokuwa ikiingia kwenye simu. Yuko makini na zile SMS. Kuna wakati alijibu SMS hadi usiku wa manane. Na nilipomuuliza alikuwa akiniambia ni masuala ya kazi, hamna kingine. Basi mimi niliamini maneno yake, huwa ananiambia ya kweli siku zote. Lakini kipindi hiki alikuwa akinidanganya. Licha ya kwamba hakuwaga muongo muongo kwangu, lakini mambo yalianza kubadilika. Hakuna kilichokuwa sawa hata kidogo. Hakuwahi kunificha kitu kwenye ndoa yetu. Hata pale ninapokosea au kufanya vizuri, basi lazima aniambie. Lakini ile tabia iliendelea siku kwa siku. Kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, alizidi kunogewa na masuala ya kuchati na simu. Kuna wakati alikuwa akichati huku akitabasamu kabisa. Alionyesha nyuso ya furaha na kuvutiwa na yale maongezi aliyokuwa nayo. Mimi kama mwanamke, mimi kama mama wa watoto wake, na tabia ya wanawake wengi, tuna wivu mno, tuna wivu sana. Wivu ukaanza juu ya mume wangu. Nilianza kujiuliza ni nani anayemsumbua mume wangu huko kazini? Anamfanya anachati naye akiwa nyumbani, Anatabasamu kabisa, anaonekana ni mwenye furaha. Mbona inakuwa tabia sasa? Mbona mimi nikituma SMS huwaga anajibu kwa kunipigia? Ha? Kuna wakati nilijipa moyo, huenda ananipigia kwa sababu mimi ni mke wake. Mke wake anayenipenda sana. Kwa hiyo nilipewa kipaumbele kwenye masuala ya simu. Basi nikakubali ile hali. Nilijiona mimi ni wa kwanza kwenye wengi. Lakini bado wivu uliendelea kunisumbua kwenye moyo wangu. Wivu. Kuna wakati nilimuona na chati, naanza kujisogeza kwake taratibu ili nione na chati na nani. Lakini nilikuwa makini sana. Pale ninapomsogelea anaficha simu chini ya mto. Na mimi nikiwa kwake basi sina cha kufanya zaidi ya kulala usingizi. Nilikuwa nampenda sana mume wangu. Nikimsogelea basi ananikumbatia tunalala. Siku hiyo nikasema mimi ni nani mpaka nisishike simu yake. Akiiweka chini na kwenda kuoga basi nitatoa password na kuangalia ni nani hasa huoga na chati naye. Lakini haikuwa hivyo. Kwani niliishia kuangalia wallpaper ya picha ya mtoto wetu kwenye screen ya simu ya mume wangu. Nilitabasamu na mwisho nikaiweka simu. Nilijiona mjinga sana kwa yule baba. Nilihisi kutokujiamini kwenye kila kitu nilichokuwa nafanya, lakini yote ilikuwa ni kwa sababu yake. Nikaamua kumwacha afanye anachokitaka, lakini nikiweka roho ya kujifanya sijui chochote. Wivu ulikuwa unanisumbua, lakini nitafanya nini? Moyo ni moyo tu. Mambo yalinishinda mimi Mira. Nilishindwa. Nikajikuta naanza kuchunguza yale niliyoshindwa kuyachunguza hapo awali. Niliendeleza tabia ya kutaka kuchungulia simu ya mume wangu wakati akiwa anachati. Hata yeye pia aligundua kama anamfuatilia. Aligundua, sio mjinga kabisa. Alikuwa anachati kwa kuibia sana, lakini simu yake inawekwa chini ya mto. Na ukitaka kuinua mto kuichukua, basi hushtuka na kunikumbatia. Alikuwa anajua sana mwanaume huyo. Alikuwa anajua ni namna gani ya kuweza kunizubaisha. Lilikuwa ni zoezi gumu sana kwangu kulifanikisha. Lakini nilishaanza kuhisi kitu juu ya mume wangu. Anachepuka huyu. Ana mtu nje ya ndoa. Ina maana wazi mume wangu ana mchepuko. Lile jambo lilikuwa linaniuma sana kila wakati. Nilimueleza mama kuwa mume wangu amebadilika. Amerudi kwenye ule upendo, lakini amerudi kwa njia tofauti. Ni kama ana mchepuko nje ya ndoa yetu. Basi mama akanipa matumaini ya kuwa wasiwasi wangu tu, lakini yeye tayari alikuwa ameshaanza kuingiwa na wasiwasi. Maana muda si muda ninamlalamikia, siku sio nyingi ninampigia simu kumuelezea matatizo yangu. Pesa za matumizi zilianza kupungua taratibu pale ndani. Alikuwa akiacha pesa nyingi sana, mpaka wakati mwingine namwambia acha tu, pesa ipo ndani. Lakini alikuwa anaongeza. Anasema chukua mke wangu, tumia. Lakini kwa kipindi hiki hiyo pesa ya kuongezea ilikuwa haipo. Hata ile aliyokuwa anaacha, alikuwa anaacha kidogo sana. Alilalamika kuwa hana pesa. Hivyo tu tujibanebane tu, tufanye hivyo hivyo tu. Ilifika kipindi akawa ananiambia chakula cha usiku nisimuhesabu kabisa. Nipike mimi na watoto wangu na wala nisiwe na wasiwasi juu yake, nimwache. Hapo ndipo wasiwasi wangu ulizidi kuwa mkubwa na nilifikia kipindi nilikuwa natetemeka mwenyewe ndani ya chumba. Nilikuwa natetemeka bila ugonjwa wowote. Afya yangu ilianza kuzorota, nilikuwa mwoga kupindukia. Nilikuwa siwezi kuhimili ile hali. Lakini yote hayo ni juu ya yale yaliyokuwa yanaendelea ndani ya nyumba yangu. Mira anasema nilivumilia, lakini nilijiona wazi nikiwa nadhoofika juu ya tabia za mume wangu Ameri. Siku moja nikiwa nyumbani kwangu nacheza na mtoto wangu, nilikuwa nikimkimbiza huku na kule, na yeye alikuwa akikimbia huku akicheka. Ilikuwa ni mchezo ambao tulikuwa tunapenda kuucheza pale nyumbani. Ghafla niliona yule mtoto amekimbia moja kwa moja. Sikujua amekimbilia nini. Nilipoenda kuangalia nilimuona Amel, mume wangu, amerudi mapema sana siku ya leo. Nilimsalimia kwa heshima zote na aliponiuliza kuhusu mtoto wetu mkubwa nilimwambia bado hajarudi shuleni.
Lakini nilipatwa na mshangao mkubwa juu ya mkono wa mume wangu Amir. Alikuwa amevalia pete tofauti na pete ya ndoa yetu. Mungu wangu, nini kinaendelea? Niliangalia ile pete ya Amir na kushtuka. Amevaa pete tofauti na pete ya ndoa yetu. Aliendelea kucheza na mtoto kana kwamba hajui kinachoendelea. Dakika chache baadaye aliitoa ile pete na kuiweka mfukoni, huku akiendelea kucheza na mtoto wetu. Lile jambo lilizidi kunishtua zaidi. Nikajikuta na panic na kuingia chumbani. Amir mume wangu alipokuja chumbani nilimvaa kwa swali ambalo nilitaka ajieleze. Ni kwa nini umevaa pete ile? Ina maana gani kwako? Na kwa nini hujavaa pete ya ndoa yetu? Nilimuuliza maswali mengi sana yaliyokuwa yana majibu marahisi sana kwake. Aliniambia kwamba alisahau pete yetu nyumbani. Alipofika kazini aligundua kidole chake ni kipweke sana. Kwa hivyo akaamua kununua pete nyingine ili kidole chake kisiwe kipweke. Lakini pale nilipomuomba ile pete nibaki nayo alikuwa mkali mno. Sijawahi kumuona Amir akiwa kwenye ile hali. Alikuwa ni zaidi ya mbogo. Ndani ya dakika moja tu alishaanza kubadilika. Nimeanza lini tabia ya kutokumwamini? Aliniuliza maswali mfululizo. Nilionekana mimi si kitu tena mbele zake. Lilikuwa ni swali gumu ambalo nilishindwa namna ya kulijibu. Nimeanza lini kutokumwamini? Basi hiyo siku ndio siku iliyokuwa ngumu sana kwenye kipindi kile. Alinigombeza. Alinifanya nijione mnyonge mbele yake, si kitu kabisa. Swala la pete liliisha pale ambapo nilitoa nguo zake kwa ajili ya kwenda kuzifua. Lakini ghafla nilikutana na ile pete mfukoni mwa suruali yake. Oh, amesahau pete yake leo kwenye suruali. Nimeipata tayari. Nilijisemea vile na kuichukua ile pete nikaenda kuidumbukiza kwenye shimo la choo. Nilisema basi kama ni ndoa batili yeye na mchepuko wake ivunjike huko huko. Baada ya kusema vile nilirudi na kuendelea kufua. Nilipomaliza nilirudi chumbani kwangu. Lakini nilikuta amesahau ile pete ya ndoa yetu pia. Ipo kwenye dressing table. Nikajiuliza maswali mengi sana. Huwa anaacha makusudi ama anasahau kweli? Na kama anaisahau kwa nini aivue? Nilipania sana ile siku akirudi tu nimwangalie kwenye kidole chake. Je, kitakuwa kipweke tena au kuna nini kinaendelea? Nilimsubiri kwa hamu mume wangu ile siku. Lakini siku hiyo alirudi kwa kuchelewa sana. Ni kama alikuwa ananivizia anikute nimelala na mwanangu. Nilishikwa na usingizi mzito sana pale nilipokuwa namsubiria. Nilipoamua kuchukua ile pete aliyoiacha nikalala nayo kitandani. Aliporudi akaingia ndani na kuanza kuitafuta haraka haraka ili aweze kuivaa, lakini akagundua kuwa haipo. Na pale pale nikashtuka usingizini na kukaa kitako na mume wangu. Na sehemu yangu ya kwanza kuitazama ilikuwa ni mkononi mwake. Je, ana pete yoyote? Jibu lilikuwa hapana. Hata yeye alishindwa ni namna gani ya kuuficha ule mkono wake. Alishindwa. Nilimuuliza, kwa nini leo hana pete? Hakuwa na jibu lolote zaidi ya kujing'atang'ata tu. Hakutaka kuwa mkali. Siku hiyo sikuwa mnyonge tena. Niliamua kumkazia macho baada ya kuhisi amekosea. Akaamua kujishusha. Aliniomba msamaha. Baada ya kuniomba msamaha nikajiona kwamba mimi ndo mwamba kwenye ile nyumba. Nikachukua pete yake ya ndoa na kumvalisha upya. Nilitamka maneno ya upendo dhidi yake. Nikajihisi sasa dunia nimeiteka. Nimeiteka kwa muda. Nikamwambia ukweli kwamba ile pete nilikuwa nimeikuta kwenye suruali yake nimeidumbukiza chooni. Sikujua kama nachokoza nyuki waliotengeneza asali kwenye mti mdogo uliojitenga jangwani. Sikuwa na namna nyingine ya kukwepa kile nilichokiona mbele yangu. Amir alibadilika muda huo huo. Hakuwa yule Amir tena. Hakuwa yule Amir niliyemtambua siku za uchumba na maisha yetu ya kwanza ya ndoa. Mungu wangu, nimefanya nini tena? Mbona Amir amebadilika ghafla? Nilijiuliza maswali mengi kwa wakati mmoja.
Swali aliloniuliza Amir ni kwa nini nimeitupa ile pete chooni bila kumshirikisha. Kwa nini? Sikuwa na jibu lingine zaidi ya kusema pete ile ilikuwa ni batili, ilisumbua ndoa yangu. Ujasiri ule ulinifanya nipigwe kwa mara ya kwanza kwenye ndoa yangu. Nilishuhudia mume wangu akinipiga kwa mkono wake. Alinipiga mno. Alinipiga na kuondoka ndani ya ule usiku nisijue ameenda wapi. Nikabaki nikilia tu pale kitandani. Nililia nikiwatizama watoto wangu niliowapenda sana. Swali nililojiuliza, amenipiga sawa, huenda nimemkosea, sikatai, lakini ameenda wapi usiku huu? Ameenda wapi? Kwa nini aondoke? Sikufanikiwa kulala kabisa zaidi ya kuwafunika watoto wangu vizuri kutokana na yale yaliyokuwa yanaendelea. Niliwaza sana. Mambo yalikuwa yamebadilika kabisa. Dunia yote niliiona kama mpya. Leo hii mimi Mira niliyekuwa nafanywa kipaumbele na mume wangu, leo ninapigwa. Nimepigwa, nimedhalilika. Lakini yaliyosababisha yote ni sintofahamu ndogo ndogo zilizokuwa zikiendelea ndani ya ile nyumba. Ilipofika asubuhi, nilirudi ndani kumwandaa mtoto wangu aende shule. Lakini sikuwa naelewa mume wangu amelala wapi na ameendaje kazini. Nikajaribu kumtafuta kwenye simu yake, lakini hakuwa anapokea wala kujibu SMS yoyote niliyomtumia. Nilimpigia sana simu huku nikilia kwa uchungu mkubwa sana. Nilituma SMS za kumwomba msamaha, lakini hakuwa na jibu lolote. Niliogopa sana. Nikajiuliza kwamba anaweza kurudi au ameondoka moja kwa moja. Na itakuwaje kama ameondoka moja kwa moja? Nikiwa nalia vile, nilijikuta nikimwomba sana Mungu amrudishe mume wangu, kwani yeye ndiye aliyenipa huyo mume. Nilimwahidi kabisa kuwa kama atarudi basi sitomchokoza tena, sitosema chochote kitakachokuwa kinaendelea. Basi nikamaliza kufanya yote niliyohitajika kuyafanya ndani ya ile nyumba yangu, nikamsubiri mume wangu aweze kurudi. Muda ulipofika, mume wangu Amir alirudi. Nilimshukuru sana Mungu na nikamwomba msamaha. Alifika na kulala moja kwa moja, hakutaka mazungumzo na mimi. Licha ya kwamba nilikuwa nimejipanga kumwomba msamaha, lakini alilala. Nilishangaa sana akilala mapema bila kushika simu yake wala kuchati. Lakini nikaona sio busara mimi kulala bila kumwomba msamaha. Nilimsogelea na kuanza kuzungumza maneno ambayo yalikuwa yanalenga kumwomba msamaha. Lakini alichonijibu, usinipigie kelele, naomba ulale. Lilikuwa ni neno zito kwangu ambalo sikuwahi kulisikia kutoka kwake kwenye kinywa chake. Leo maneno yangu yamekuwa makelele masikioni mwake. Nilijikuta nimeshindwa kujizuia kulia. Nililia sana. Nililia mno ule usiku. Sikuweza kupata usingizi kabisa. Ikiwa ni siku ya pili niko macho. Nilikosa amani. Usingizi, nilijihisi nimepoteza kila kitu kwenye ndoa yangu. Hata ile pete niliyomvisha haikuwa tena kwenye kidole chake. Ni kama alijisemea, sasa mimi na wewe ndio basi tena. Maana hautakaa na amani tena ndani ya hii nyumba. Na hautakuwa mke wangu bali utakuwa mama wa watoto wangu. Nilishuhudia maisha yanabadilika mazima kwenye ile nyumba. Nilishindwa hata kumwambia mama yangu juu ya yale yaliyokuwa yakiendelea ndani ya nyumba yangu. Nilibaki kumwangalia mume wangu, maana niliamini kwa msaada wangu wa pekee kwenye ndoa yangu mimi binafsi siwezi. Mungu tu ndo alikuwa anaweza kila kitu. Watoto wangu hawakuelewa chochote juu ya yale yaliyokuwa yakiendelea kwenye kile kipindi. Zaidi walinihitaji sana, huku mwingine akitaka nimsaidie homework ilizokuwa akipewa shuleni na mwingine akihitaji ukaribu wangu maana alikuwa mdogo sana. Na huku nikiwa sina maelewano mazuri na mume wangu kipenzi. Ni kama dunia ilikuwa imenielemea mimi. Rafiki yangu yule mtoto wa kitajiri alikuwa akija kunitembelea, kunichangamsha na kuondoka. Lakini sikuwa naona chochote mbele zaidi ya giza nene. Kila kitu kilibadilika. Kuanzia pale nilipopigwa kwa mara ya kwanza, nilizalisha vipigo vingine zaidi. Nilikuwa nikipigwa kila siku. Wakati mwingine bila kosa lolote alikasirika na kunipiga. Wakati mwingine hakuwa anarudi nyumbani kabisa.
Analala, mimi nilikuwa sijui analala wapi. Pale nilipokuwa nimemhoji wapi umelala, basi nilikutana na sonyo ambalo sikuwa najua linamaanisha nini kwangu. Hapo ndipo nilipoamua kwenda kumwambia mama yangu kwa mara nyingine. Nilimwambia, mama akaniambia ataenda kumweleza mkwe wangu. Lakini nilikataa, kwani Amili akifahamu natoa siri za humo ndani atanipiga tena. Niliogopa sana, nikamwambia mama yangu asiseme chochote, asiseme popote, kwani mimi sipo tayari kuharibu ndoa yangu. Mama akanisema sana, lakini nilikataa asitoe siri ile kwa mkwe wangu. Ibaki tu kwa yangu mimi na yeye. Lakini hata hivyo mambo yalizidi kubadilika. Mambo yalikuwa yamesimama wima. Kwani ndio nilivyomruhusu Amili kuendelea kuchati na simu. Amili mume wangu alianza kuchati usiku bila kuwa na woga wowote. Kuna wakati alicheka kwa nguvu. Alicheka. Alicheka huku akiwa anaendelea kuchati. Yalikuwa ni maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu. Nilikuwa namtizama tu nisiwe na lolote la kufanya. Alikuwa anachati huku akitabasamu. Alikuwa anajiamini kupita maelezo. Na kuna wakati alikuwa anaacha simu yake bila kuweka password na kwenda nje. Lakini niliogopa kuishika, maana akirudi na kukuta nimeshika simu yake basi atanipiga. Na kesi inakuwa mara mbili zaidi ya ile pete. Nilichoamua mimi ni kuwa mpole, nisimchokoze asije akanipiga. Tukaishi hivyo kwa muda mrefu sana. Jambo lililonipa matumaini ni pale nilipoona bado anaacha pesa ya matumizi nyumbani. Japo haikuwa kubwa, lakini alikuwa akiacha bado. Niliamini wazi kwamba bado anaipenda familia yake. Bado alikuwa ananipenda na ndio maana alikuwa akiendelea kuihudumia familia yake. Licha ya yote aliyokuwa anaendelea, lakini kuna upendo tu bado ulikuwepo. Mume wangu alizidi kunishangaza. Safari hii alikuwa akivaa pete nyingine tofauti na ile pete ya ndoa yetu. Na hamna mtu anamwambia kitu. Nikisema basi ninapigwa. Niliamua kumwacha tu. Sikumgusia chochote juu ya ile pete ya ndoa yetu. Nilimwacha. Sijui aliiweka wapi na alifanya nini. Mimi niliamua kumwacha. Hakuwa anaona aibu tena juu ya yote aliyokuwa anayafanya. Hata juu ya ile pete mpya aliyokuwa anaivaa hakuwa anaona aibu yoyote. Hakuwa anaona aibu yoyote tena juu ya ile pete mpya. Zaidi alikuwa akiendeleza mtindo wake wa kuchati na simu usiku mzima. Alikuwa anaongea, anachati, anawasiliana bila kujali kama mimi nipo mule ndani. Maongezi yake yalikuwa ni ya sauti ya chini sana. Pindi simu yake ilipokuwa inaita, basi alitoka kwenda kuzungumza mbali kidogo na mimi. Wakati mwingine alikuwa akitoka na kwenda sebuleni kuzungumza na simu usiku huo. Lakini sikuchukua hatua yoyote. Niliendelea kuvumilia. Niliendelea kuwa na subira, lakini niliumia moyoni mwangu. Nilikonda kwa mawazo, nikajikuta nadhoofika kiafya pia. Magonjwa ya hapa na pale yalianza kuniandama na kunifanya nisiwe Mira yule niliyezoeleka. Kwa mtu aliyekuwa ananifahamu hapo kabla, basi akiniona kwa sasa atasema kweli Mira ana mengi yanayomsumbua. Lakini yote niliyaficha na kujifanya sioni kitu. Siku hiyo mume wangu Amir akiwa amelala usingizi mzito sana, simu yake ilianza kuingia meseji za kutosha. Meseji zilikuwa nyingi sana. Sikujua ni nani aliyekuwa anatuma meseji kila wakati. Nilitamani kumwamsha, lakini mimi sio mjinga. Nilifahamu wazi huyo mtu ndo yule aliyekuwa anachati naye. Je, kama ni mchepuko, nimwamshe chati na mchepuko wake? Nilijiuliza hilo swali na kuamua kumwacha tu. Mara kidogo mwanga wa simu yake ulionekana kutanda eneo dogo la chumba chetu, kana kwamba simu yake ilikuwa inaita. Nikaona hapo ndipo pa kufahamu ni nani anayechati naye usiku huo na kuzungumza naye bila aibu yoyote. Ndipo nikaamua kuchukua simu ya mume wangu na kuiiba na kuificha kwenye shuka langu ili mwanga wa simu usije ukamwamsha. Oh, Amanda.
Amanda ndio nani? Nilijiuliza maswali mengi mpaka pale simu yangu ilipokata. Lakini nilikuwa tayari nimeshafahamu ni nani aliyekuwa akiwasiliana na mume wangu. Yule dada alipiga tena. Alipiga tena na tena. Kwa hasira nikaamua kujipa kazi ya kukata kila alipokuwa akipiga, ili tu kuwagombanisha. Kila nilipokuwa nakata simu, basi ndipo alipozidisha kupiga simu. Tulifanya huo mchezo usiku mzima, nikiwa namtizama mume wangu asije akashtukia. Nilijiona nimemuweza mke mwenza ambaye tayari nimeshamtambua kwa jina Amanda. Alikuwa ni mchepuko wake na alionekana kuwa akimpenda zaidi kuliko mimi. Moyo uliniuma sana. Nilihisi unawaka moto huku ndani. Nikaamua kuachana na ile simu na kuiweka karibu na mume wangu ili atakapoamka aonekane alikuwa ameilalia. Ilipofika alfajiri niliamka na kwenda kumwandaa mtoto wangu kwenda shule. Nikafanya kila kilichohitajika kufanyika na mwisho nilirudi kulala. Japo mwanangu alikuwa amenipa taarifa ya kwamba kutakuwa na kikao shuleni, nikamwambia sijali. Niliagana naye nikarudi chumbani kulala. Muda ulikuwa tayari umeshaenda na Amir alikuwa amechelewa kwenda kazini. Alipoamka hakuangalia saa, alifanya kila kilichowezekana, akajiandaa haraka haraka na kuondoka. Mimi binafsi nilijikuta niko kwenye usingizi mzito. Nilijifanya kama nimelala, nimepitiwa na usingizi. Kumbe nilikuwa ninashuhudia yote yaliyokuwa yanaendelea. Alichukua vitu vyake na kwenda kazini haraka haraka. Lakini dakika chache baadaye alirudi chumbani na kukuta nimekaa kwenye kitanda. Nilishangaa amerudi. Kumbe alikuwa amesahau simu yake. Aliichukua na kuondoka, nikabaki na mwanangu mdogo akiwa hajaamka. Nilijikuta nimezoea yale maisha. Niliona ni ya kawaida sana, lakini nisijue kwamba yalikuwa yananiumiza mimi mwenyewe. Ulifika wakati hata kwenda kwa mama yangu niliogopa, maana angeniona kwa jinsi nilivyokuwa, basi asingeruhusu mimi kurudi kwa Amir. Ingekuwa ni kesi kubwa sana na ingeweza kutetelesha ndoa yangu. Hata rafiki yangu yule mtoto wa kitajiri alipokuja kuniaga kwa mara ya mwisho kuwa anatoka nje ya nchi kwenda kwenye mapumziko, alisikitika sana juu yangu. Aliona mimi sio yule Mira wa zamani. Nilikuwa nimekonda, nimeisha, nimenyong'onyea, nimepauka. Nilikuwa nimeisha mno. Nilikuwa nimechoka sana. Ni takriban siku 2.5 sikuwa nimepata usingizi. Sikuwa na hamu ya kulala kabisa. Mawazo yaliniendesha. Ile siku nilijikuta nikijiegesha kitandani nikiwa na mtoto wangu mdogo niliyekwisha kumnyonyesha tayari. Nilimwacha acheze kitandani peke yake. Usingizi mzito, sikuelewa umetokea wapi. Nilijikuta nimelala kana kwamba nimekufa. Sikusikia vurugu za mtoto wangu wala makelele yoyote kwenye masikio yangu. Nilikuja kushtuka ilikuwa ni jioni sana, Amir akiwa amerudi mapema siku hiyo. Alipoingia ndani akakuta kupo vururu vururu kumevurugika, na mimi nikiwa nimelala usingizi. Mtoto alichezea unga, akaangusha masufuria na vyombo vingi vilikuwa vimevunjika chini. Chumbani alivuruga kila kitu na kufanya chumba kana kwamba kionekane hakiishi watu kabisa. Amir aliniamsha. Baada ya kushtuka niliona giza tayari limeshaingia. Nilipoangalia hali ya chumbani kwangu nikahisi kumebadilika. Ni kweli kulikuwa hovyo. Nikashtuka sana. Nikamtizama yule mtoto mdogo aliyekuwa amejaa unga mwili mzima, mafuta, maji na kila kitu kilikuwa kimesambaratika. Amir aliniuliza swali moja tu ambalo nilijibu hapana. Umechoka kuishi humu ndani? Nilitikisa kichwa kwa nguvu kukataa kwamba hapana. Lakini siku mbaya ni siku mbaya tu. Sikujua kama Amir angerudi mapema kiasi kile, na licha ya hivyo sikujua kama kesi ingekuwa kubwa. Na pia nilipewa kesi nyingine kwamba ninakata simu usiku pale ilipokuwa ikiita. Mimi nilikuwa nimefanya mchezo na nikiamini kwamba ataonekana ni yeye mwenyewe amelalia simu, lakini kesi ilinirudia, huku mtoto ameharibu kila kitu ndani. Na jambo lingine la kuumiza zaidi ni pale mtoto wangu aliporudi nyumbani na kulalamika kwa baba yake kwamba sijahudhuria kikao shuleni. Kulikuwa na ajenda nzuri na muhimu zilizokuwa zinaendelea kwa ajili ya wazazi, lakini mimi sikwenda. Nilikuwa nimepitiwa usingizi. Ilikuwa ni kama kesi imeanza upya. Nilijikuta sina cha kusema zaidi ya kutetemeka pale kitandani. Nilifikiri kwamba ule ndio utakuwa mwisho wangu na mwisho wa ndoa yangu. Nilimshuhudia Amir akiwa ana hasira zaidi ya ile hasira aliyokuwa nayo siku ya pete. Nikajua wazi kilichofuata pale ni kipigo cha kufa mtu. Moyo wa ujasiri uliniingia, nikasema leo sipo tayari kuwa mnyonge kwa namna hiyo. Nataka niwe jasiri. Siwezi kufa kwa makosa ambayo sio yangu. Yote haya yanayoendelea sio mimi, wala sio kusudio langu. Kuna vitu nyuma ya hivyo vinasababisha yote haya yatokee. Sikutaka kusimama, maana ningesimama Amir angejua kwamba nataka kupigana naye. Nikaamua kukaa vile vile nilivyokaa. Sikuweka uso huruma, lakini machozi yalikuwa yakinitiririka mashavuni mwangu. Nilijua wazi kile kipigo ndicho kitakachofuata. Mbele ya watoto wangu wadogo nilipigwa kama mwizi aliyeiba katikati ya umma wa watu. Nilihisi ninakufa kabisa. Nahisi hasira za watoto, hasira za mchepuko wake Amanda, hasira za kazini kwake. Kila kitu kiliishia kwangu. Alinipiga mno. Lakini licha ya kipigo chote kile, sikuteteleka hata kidogo. Sikukubali kuwa mnyonge mbele ya watoto wangu. Sikujibu kwa ngumi wala kwa maneno. Niliishia kulia tu. Pale nilipoanguka basi niliinuka ili niendelee kupigwa. Na kama nilikuwa na ganzi mwilini mwangu, sikutaka kujibu shambulizi lolote zaidi ya kulia. Kilio kilizidi pale ndani, ambapo nilisikia sauti za watoto wangu wakiwa wanalia kunitetea. Hata yule mtoto mdogo asiyeelewa chochote naye alikuwa akilia sana. Kilikuwa ni kilio kizito kisichokuwa na mtu wa kubembeleza. Unaweza kusema kana kwamba ni msiba wa mtoto wangu kuondokewa na mama yao, lakini haikuwa hivyo. Nilijikaza, lakini mwisho mwili uliniishia nguvu kabisa na kujikuta nadondoka chini. Nikavumilia nikiwa na watoto wangu wote pale chini. Amir akatuacha pale, mimi pamoja na mtoto wangu, akaondoka kama ilivyo kawaida yake. Akinipiga basi huwaga anaondoka. Nahisi huwa analala kwa huyo mwanamke wake Amanda aliyekuwa anampenda zaidi kuliko mimi. Mimi nilikuwa kama kituko kwake. Nahisi bila wale watoto basi angekuwa ameshaniacha. Lakini nilikuwa mama mzuri sana kwa watoto wake. Nilikuwa sehemu kubwa ya maisha ya wale watoto kwa sababu walikuwa ni wanangu wa kuwazaa. Siku zilizidi kwenda nikiwa nauguza majeraha bila ya kumuona mume wangu pale ndani. Ilifikia wakati watoto wangu walikuwa wananionea huruma sana. Na pia mtoto wangu mkubwa alikuwa anashindwa hata kwenda shuleni, anabaki na mimi niliyekuwa naugulia maumivu kila sehemu. Mbavu, kichwa, mikono, kila kitu kilikuwa kinaniuma. Sikuwa na makovu yoyote ya kupigwa, lakini niliumia sana ndani kwa ndani. Nilibaki na watoto wangu muda wote na nilijitahidi kuweza kuwapikia na kuwatimizia mahitaji yote waliokuwa wanayahitaji. Kikubwa nilichojitahidi kwenye kipindi kile ilikuwa ni kula. Nilikuwa ni lazima nile kwa sababu nilikuwa na mtoto mdogo niliyekuwa namnyonyesha. Nilijikaza, nilijiona shujaa. Nilijipa moyo wa ujasiri kwamba nitashinda hii vita. Nitashinda. Amanda ameingia kwenye ndoa yangu. Amekuwa kidudu kinachoniumiza. Kirusi ambacho hakina tiba sasa. Maana mambo yameshakithiri, kila kitu kipo kinaota mizizi sasa. Siku zikapita nyingi sana. Niliendelea kubaki na watoto wangu. Wakati mwingine nilimlazimisha mtoto wangu mkubwa aende shule asije akakosa masomo. Lakini tayari alikuwa ameshaingia chuki na baba yake mzazi. Nilizidi kumwomba Mungu amrudishe mume wangu, amrudishe pia ambadilishe. Mimi peke yangu nilikuwa siwezi. Siku hazikupita nyingi, mume wangu Amir alirudi. Wala hakuniomba msamaha. Alikuwa tayari nimeshaanza kupona.
Ulikuwa ni mguu tu ndio ulikuwa unanisumbua na chechemea. Hakuhoji chochote, hakujali chochote, zaidi alifika pale na kuendelea na shughuli zake. Akamchukua mtoto wake mdogo na kusema kuwa anaenda kutembea naye. Niliingiwa na hofu kidogo kwa sababu nilihisi anaweza kuondoka naye moja kwa moja, yani anahamisha watoto wake taratibu. Nikaishia kumtizama tu na kumwambia sawa. Nikashindwa kumfuata kwa sababu ya mguu ulikuwa unaniuma sana. Nilichokuwa namuomba Mungu ni kwamba asije akaondoka na yule mtoto mdogo. Basi nilikaa kitandani kwangu na kuanza kuwaza mpaka pale mtoto wangu mkubwa aliporudi. Alinijulia hali mama yake na kuniambia kuwa amepewa homework ngumu sana. Bila mimi kumsaidia basi anaweza akakosa na kuambiwa arudie tena. Nikakaa na kuanza kumsaidia mtoto wangu kufanya homework zake. Muda kidogo Amir alirudi na kukuta mimi na mwanangu mkubwa tukifanya homework. Baada ya mwanangu mkubwa kumuona baba yake ameingia pale ndani, alimwangalia kwa jicho la hasira sana. Tayari ameshaanza kumchukia baba yake. Nikamwambia mwanangu kuwa usimwangalie baba yako hivyo. Sio nidhamu kwa baba. Endelea kufocus na tunachokifanya hapa. Lakini nahisi Amir alishtuka sana baada ya kuona mtoto wake akimwangalia namna ile. Sikujua amewaza nini kichwani mwake, kitu ambacho hata mimi kilinipa mashaka. Kilinipa mashaka sana. Sikutaka mtoto wake aje kumchukia baba namna ile, wala baba yao ahisi kwamba mimi ninawafundisha chuki watoto wake. Nilimwelewesha mwanangu kwamba asimchukie baba yake. Ipo siku mambo yatakaa sawa na tutafurahia maisha mazuri ndani ya familia yetu. Bahati nzuri mtoto wangu alikuwa ananielewa sana. Alinielewa, tukaendelea na zoezi tulilokuwa tukilifanya. Amir alikuwa ametoka tena na mtoto wangu mdogo. Muda kidogo nikamsikia mtoto wangu analia sana. Sikujua sababu ya yule mtoto kulia, lakini nilifikiri tu kwamba ni njaa ndio inamsumbua. Nilimtuma mtoto wangu mkubwa kwenda kumchukua mdogo wake kwa baba yake ili aweze kunyonya. Baada ya dakika chache mwanangu mkubwa alirudi bila yule mtoto, ikiwa bado namsikia mtoto wangu analia. Mtoto wangu mkubwa alichoniambia ni kwamba mwanangu hayupo na baba yake, ila yupo na mdada mwingine ambaye yeye hamfahamu. Nikajiuliza ni nani huyu aliyepewa mtoto wangu? Mbona kama sijawahi kumpatia mtu yoyote mtoto wangu zaidi ya mimi hapa kumshika? Nikatamani kunyanyuka pale kitandani, lakini kwa muda ule mguu ulikuwa unaniuma sana. Nikashindwa kunyanyuka kabisa. Sikujua kabisa mtoto wangu yupo na nani, lakini nilihisi atakuwa ni Amanda, mchepuko wa mume wangu. Nilishikwa na hasira na kumwambia mwanangu akamchukua mtoto haraka zaidi arudi naye. Kweli baada ya dakika chache alirudi na mdogo wake akiwa analia sana. Nilimchukua mwanangu na kuanza kumnyonyesha. Mtoto wangu mkubwa alichoniambia ni kwamba baba yake amemuaga, amesema atarudi kesho. Nikamwambia mwanangu aendelee kusoma tu, aachane na mambo aliyokuwa anayafanya baba yake. Lakini moyo wangu ulikuwa ukiniuma sana. Mume wangu wa ndoa kwenda kulala kwa mchepuko ili hali mimi nipo mle ndani, ilikuwa ni dharau kubwa sana. Nilichohitaji mimi ni kuonana na huyo mwanamke mwenzangu, lakini ilishindikana kutokana na kuumwa sana. Niliumwa mno mguu. Ningeweza kunyanyuka labda kwenda kumchukua mtoto wangu, huenda ningemuona. Siku zilipita nyingi sana. Siku zilipita nyingi bila ya mimi kuwa na maelewano mazuri na mume wangu. Na hata pale nilipoonana naye, alikuwa tu amekuja ananiona kama rafiki yake, ananiona ni kama mtu wa kawaida sana mbele yake. Lakini licha ya hayo yote mume wangu alizidi. Alikuwa amenikosea adabu kabisa. Alikuwa anakuja na yule dada nyumbani, ananiletea mchepuko ndani ya nyumba yangu. Hakuna kuheshimiana tena. Lakini nilichoka. Nilichoka. Niliamua kumwambia mume wangu Amir kwa kile anachokifanya sio kizuri. Amir, mimi ni mke wako, nimekuzalia watoto na bado wadogo sana. Hawawezi kwenda popote na ikitokea mimi na wewe tumetengana. Leo unaamua kuniletea mwanamke hapa ndani. Kumbuka mimi ni mke wako wa ndoa. Mimi nina moyo, siridhiki na hayo yote unayoyafanya mume wangu. Badilika kuwa yule Amiri wa zamani, kuwa yule niliyemfahamu hapo kabla. Baada ya kumwambia vile, Aliniuliza swali ambalo nililijibu mara moja bila kupepesa macho. Lakini pia alijitetea kwamba yule mwanamke sio mchepuko wake, ila ni mfanyakazi mwenzake kazini. Nikamuuliza ni kwa nini huwa anaenda kulala kwake na sio hapa nyumbani. Amir akakataa na kukwepa yale maswali kwa kuwa mkali, hakutaka kunipa nafasi kabisa. Nimechoka sasa. Kama hautoweza kubadilika Amir, basi nitakuachia hawa watoto na hii nyumba. Utajua ni namna gani utamnyonyesha huyu mtoto wako. Mimi sipo tayari kuendelea kuwa hapa kuteseka. Nina kwetu na bado wananipenda sana. Yalikuwa ni maneno ambayo yalimuingia mume wangu Amir, lakini aliishia kushupaza shingo. Aliona kana kwamba mimi si kitu chochote, siongei chochote, ninaongea upuuzi. Mara hii niliamua kumwambia mama yangu. Niliamua kumwambia kuwa Amir amekataa kabisa kubadilika, na sasa nipo tayari kumwambia mama yake. Alichoniambia mama yangu ni kwamba nimechelewa sana. Pale aliponishauri nimwambie mama mkwe ilikuwa ni wakati sahihi, lakini kwa sasa nimeshachelewa. Kama nitafanya hivyo nimeshachelewa. Lakini nilijiamini, mimi bado ni msichana mdogo sana. Kama ataamua kumuoa huyo Amanda, basi mimi nitakuwa huru kuolewa na mwanaume mwingine. Ndiyo maneno niliyokuwa nazidi kujiambia ndani ya moyo wangu. Baada ya hapo mama yangu alimhadisia kila kitu mama yake na Amir. Hakuamini kama Amir ndio anaweza kufanya hivyo. Akasema isiwe shida, nitakuja nyumbani. Nitakuja nyumbani tuweze kuelezana vizuri. Mama ni mama tu. Hata uwe mkubwa kiasi gani huwezi amini siku ambayo mama mkwe wangu anakuja nyumbani alifanya kama surprise kwa Amir. Alifika na kuwasiliana na mimi, akafika sebleni. Tukiwa tunapiga stori za hapa na pale, mara mtoto wake Amir alirudi. Akafika pale na kumkuta mama yake akiwa tayari yupo ndani. Walisalimiana na akajifanya anachekacheka huku akiniita kwa jina la cheo changu, mke wangu. Lakini haukuwa wakati wa yeye kuwa huru tena, kwani mama yake alimbadilikia pale pale na kuanza kumsema jinsi alivyonitendea. Mama yake akasema yote kwa Amiri, akabaki tu hana la kusema. Alizubaa kama mwanaume mjinga asiyekuwa na chochote cha kufanya, asiyejua ni nini afanye. Aliulizwa swali moja tu, atabaki na mimi au ataendelea kuwa na huyo mchepuko wake? Na kama ataendelea na huyo mchepuko wake, basi amsahau mama yake kama alishawahi kumzaa. Na kama ikitokea amechepuka tena, basi atakuwa anamkosea mama yake na sio mimi. Mimi nastahili heshima kama mke wa ndoa. Na baada ya mama mkwe kusema hayo, akaomba tena ile pete ya ndoa yetu. Ndipo Amiri akaitoa mfukoni mwake. Bahati mbaya au nzuri kwangu, alikuwa amevaa pete ya huyo mchepuko wake. Mama yake akaivua haraka kwenye ule mkono na kuichukua ile pete. Sikuwahi kumuona Amir mnyonge kiasi kile. Kweli mama ni mama tu. Hata kama wewe ni rais wa nchi bado utamheshimu tu. Nikapewa tena ile pete ya ndoa ili niweze kumvalisha mume wangu kipenzi. Akaipokea na kuniomba msamaha na kila kitu tukakiweka sawa. Lakini nilichomwambia Amir, nahitaji kumuona huyo Amanda. Nahitaji kumjua ni nani haswa. Kweli Amir alikubali mimi nilichomuomba. Alinikutanisha na yule mchepuko wake. Sio kama nifanye vurugu, hapana. Nilitaka kumuonya tu juu ya mume wa mtu. Asijaribu tena kurudi kwa Amir na amtambue kama mume wa mtu. Asijaribu kuivua tena ile pete ya Amir, maana laana yake haitakuwa kidogo wala haitamwacha salama. Siwezi kuisahau siku hiyo. Siwezi kuisahau siku ile ambayo Amir alinikutanisha na yule mwanamke. Alikuwa nyumbani na mimi niliweza kuongea naye. Aliniomba msamaha, akamwomba msamaha mama mkwe wangu. Alichokisema ni kwamba yeye Amanda ndiyo alikuwa chanzo cha Amir kwa vile, kwani alitafuta udhaifu wa Amir ili aweze kupenya katikati ya ndoa yetu. Lakini bado Amir naye alichangia kutaka aachane na mimi.
Kwani alikuwa tayari ameshazama kwenye penzi la Amanda. Na ilifika wakati hakujali chochote kutoka kwangu, akaamua kunitesa na hayo yote aliyonitesa ili mimi niweze kuondoka na Amanda ahamie pale. Lakini mimi sikuwa na roho ndogo kiasi hicho. Nilikuwa na wavuruga. Niliendelea kukaa pale ndani na kuvumilia yote walionifanyia. Amanda alifanya yote hayo, lengo lake lilikuwa ni kuniachanisha mimi pamoja na mume wangu ili aweze kupata nafasi kwenye ile familia, lakini mpango wake uliishia pale. Mama wa Amir aliongea masharti magumu sana. Alimpa mwanae masharti magumu mno. Amanda alitangaza kuachana na Amir ili awe huru na maisha yake. Kwa yote aliyonitendea hakutaka yaendelee tena. Akaamuru Amir abaki na mimi ajenge familia yake upya. Sikuelewa ni nini kiliendelea pale, kwani furaha yangu ilirejea tena. Nilimkumbatia Amir na kulia mbele yake huku naye akilia na kuniomba msamaha. Machozi ya mwanaume ni ya mwanaume tu. Sikutaka kuamini mpaka pale nilipoona amebadilika kabisa na kuamua kuishi na familia yake kama mwanzo. Kuanzia pale tulibadili namna ya maisha. Watoto wetu wakaweza kwenda shuleni na maisha yalibadilika kabisa. Sikuwa na mashaka tena juu ya Amiri mume wangu. Akaamua kubadilika kutokana na masharti ya mama yake. Lakini baada ya kumwamini kwamba ameshabadilika, ameshakuwa yuko vizuri, nilimwambia aishi maisha yake ya sasa, kwani masharti tayari hayana nguvu tena. Kama akiamua kusimama na familia yake, hakuna kitakachomteteresha. Huo ndio ukawa mwanzo wa maisha mengine mapya. Maisha ya raha, furaha yakatawala. Watoto wetu wakakua, wakasoma, wakamaliza. Tukabahatika kupata mtoto mwingine wa tatu ambaye alikuwa ndio mtoto wetu wa mwisho. Amir akaamua kufanya kazi na kunipa amani kila nilipomhitaji. Mungu mkubwa. Baada ya muda nilinawili tena, nikabaki kumshukuru Mungu tu. Baadaye tukafanya anniversary yetu ya kutimiza miaka 15 ya ndoa yetu, tukiwa tunapendana na kuheshimiana licha ya yale yote tuliyoyapitia. Tunawapenda watoto wetu, tunaipenda familia yetu na kila kilichopo mbele yetu tunakipenda. Ndugu msikilizaji wangu popote pale ulipo, asante kwa kunisikiliza, asante kwa kufuatilia kisa hiki kizuri sana cha binti yetu huyu anayeitwa Mira, ambaye alivumilia mengi kwenye ndoa yake, mwisho ameweza kuyashinda. Ametufundisha mengi, ametufundisha maisha ya ndoa, jinsi gani maisha yanavyoweza kubadilika kwa wakati fulani. Lakini kinachohitajika zaidi ni uvumilivu, kuvumilia na pia kuwa wawazi. Hicho ndicho kinachoweza kutusaidia kunusuru ndoa zetu kwa namna moja ama nyingine. Usiache kutoa maoni yako juu ya kisa hiki, usiache kutuandikia, usiache kutufundisha kitu kingine ambacho unacho. Tamani kushare nasi, karibu kwenye comment, karibu subscribe channel yetu. Nikuage kwa heri.